Usikubali kufanyika chombo ambacho hakina heshima. Anasema utakapojitenga na hayo na hao, Bwana Yesu asifiwe, hao wanaokushawishi giza, hao ambao hawana hekima katika midomo yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maneno yao ni upotevu tu, wamejawa na udhalimu ndani yao, wamejawa na uovu ndani yao.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapojitenga na hao, ndipo utakapotakasika, utaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, utafanywa chombo cha heshima. Hebu fikiria hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanyika kuwa chombo cha heshima. Bwana Yesu lazima akufanye uwe na heshima. Akikuheshimisha, kila mtu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usikubali kufanyika chombo ambacho si cha heshima. Utakapofanyika chombo cha heshima mbele za Mungu, utakuwa tayari kwa kila kazi njema.
Mhm.
Yaani kwa unabii wewe pia ushaekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the list. Yaani utakuwa ushaekwa kwa list. Kwa kuimba utaekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana huwa nawaambia hivi vitu vyote vya mbinguni ni vyetu. Hakuna ati yule ndo anafaa kuimba, yule ndo anafaa kuhubiri, yule ndo amepewa hiyo neema.
Mm.
Vyombo Mungu anataka kututumia.
Mba wewe na ume.
Vyombo vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utafanyika chombo ambacho ni cha heshima kwa ajili ya kila kazi njema. Kwani kuimba si kazi njema?
Kazi njema.
Kwani kuhubiri si kazi njema?
Mm.
Njema.
Kwani uombezi sio kazi njema? Unabii sio kazi njema? Ha? Kazi iliyo njema utafanyika utakapotakasika, utafanywa chochote kile Mungu anachotaka kukufanya.
Amen.
Angalia mtumishi wa Mungu Sauli wakati alipobadilishwa kuwa Paulo, akafanyika mhubiri. Kwani alikuwa anahubiri hapo mwanzo?
Mm.
Mm.
Alikuwa amepotea. Lakini alipofanyika chombo cha heshima, akatengenezwa kwa ajili ya kazi nzuri ya kuleta watu katika nyumba ya Mungu.
Mm. Mm.
Tembea na Yesu, naye utakula vizuri kutoka kwake.
Amen. Mm.
Amen.
Utakula matunda ya rohoni.
Hallelujah.
Amani itakukalia.
Mm.
Amani ya Kristo itaamua katika moyo wako.
Yes.
Upendo utakustiri. Furaha itakuwa ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiunoni mwako mtafungwa mshipi wa kweli, mshipi wa haki.
Mm.
Kinywani mwako mtatoka maneno ya hekima na ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufanyike kuwa vyombo vya heshima kwa kila kazi njema. Tutengwe, tupate ufahamu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika hayo yote nawaacha na kifungu ambacho kinasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen.
Wacha Bwana wa amani akawabariki na kuwashindania.